Ibada za meza ya Bwana, ibada za meza ya Bwana, day 9, watu wa Mungu, vile Yesu alivyoniambia, nikasema kwamba aliniambia ibada hizi zifanywe ni zake madhabahuni pake, madhabahu haya, madhabahu ya Nairobi ya Newlife Church, NairobiAltar Kitengela, na akaniambia kwamba ibada nizifanye, nipeane damu yake na mwili wake kwa siku 12. Siku hizi 12 ni za Yesu Kristo, ni habari ya Mungu, na akaniambia kwamba ina maana mengi sana kwake. Yote akaniambia atakayehusika katika ibada hizi za meza ya Bwana katika hizi siku 12, yule mtu hatakuwa wa kawaida tena, watu wa Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anaenda kubadili maisha yake, hivyo ndivyo Mungu anaenda kufungua watu wake kwa ibada hizi. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisheni sana tuweze kuanza ibada, ni kwa ajili ya masaa, ni kwa ajili tufungue tu kwa ajili ya maombi. Watu wa Mungu popote pale mlipo, popote pale mlipo, simama kwa miguu yako tuweze kufungua kwa ajili ya maombi tu. Naomba na vile husema kila siku ya kwamba wakati ambapo unafika kwa madhabahu mazuri, usichukue muda na mwambie Mungu yote, kwa sababu Kristo yuko hapa ni kwa ajili ya kufungua watu wake, yuko hapa ni kwa ajili ya kufanya kiumbe kipya. Mwambie Yesu yote yaliyo ndani ya moyo wako, yeye atakusikia na atakujibu, sababu yuko kwenye madhabahu hapa, yuko hapa nasi tu. Yesu asifiwe. Ama tuweze kufungua, kusimama na tuweze kufungua kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu, Mungu zaidi ya yote mtakatifu, unatawala Kristo. Yesu wangu, hakuna aliye kama wewe hapa chini ya jua. Bwana Yesu mfalme, ufalme wako uko juu ya falme zote. Bwana Yesu, ukiwa unatawala Baba yangu Yesu, umejawa na nguvu, umejawa na mamlaka tele Baba. Ninasema ni asante ni kwa ajili ya dakika hizi na nukta hizi ni zako Bwana Yesu. Ibada hizi zikiwa ni zako, ibada ya meza ya Bwana Yesu wangu leo ikiwa ni siku ya 9, nambari yako Bwana Yesu, nambari ya mbingu, nambari yako Bwana Yesu ya kutoa sacrifice Baba yako. Ninasema ni asante kwa ajili ya siku ya 9, mfalme wa amani. Tangia day 1 Bwana Yesu mpaka leo hii siku ya 9, Yesu wangu umefanya makuu, umefanya maajabu. Ninasema ni asante kwa ajili Bwana Yesu, ibada hizi ni zako, sio zako Baba, ni zako Bwana Yesu, za madhabahu yako Bwana Yesu aliye mfalme wa amani. Yesu wangu ukiwa unatawala kwa nguvu zako za kipekee Baba, umebadili maisha ya watu wako Bwana Yesu, umewabariki na nguvu zako za kipekee umemimina juu yao. Yesu wangu umewapa Bwana Yesu baraka zako Baba, siku baada ya nyingine Bwana Yesu mfalme wa amani, umeachilia baraka zako kwa watu wako Bwana Yesu, umeachilia Bwana Yesu nguvu zako, umebadili maisha ya watu wako Baba. Ni katika madhabahu ya Bwana Yesu, ujuaye moyo wa watu wako Bwana Yesu, ni wewe mfalme wa amani, unayetazama ndani ya roho ya mwanadamu ni wewe Baba, usiyefichika chochote Bwana Yesu, ni wewe mfalme wa amani. Wakati wowote ule Bwana Yesu ukiwa unajua mioyo yao Bwana Yesu, unajua matatizo ya mioyo yao Bwana Yesu, unajua kile ambacho kinawatesa Baba yangu mfalme. Wamewacha madhabahu mengi Bwana Yesu, wakuje kwenye madhabahu haya, wamejitenga na madhabahu mengi Bwana Yesu, wakakuamini Baba madhabahuni pako ya kwamba upo kwenye madhabahu ya Bwana Yesu. Wamewacha madhabahu mengi Baba yangu ulio wa ajabu Baba, wamejua ya kwamba wakikanyaga kwenye madhabahu ya punde tu Bwana Yesu utafungua maisha yao, utawaelekeza kimaisha mfalme, utawabadilishia roho, utawapa roho wako Bwana Yesu mtakatifu, mfalme amani, wewe wa ajabu, umejawa na nguvu Bwana Yesu, umejawa na mamlaka Baba, umejawa na nguvu ya kipekee, umejawa na nguvu na uwezo. Yesu wangu, tenda kwa nguvu zako, badilishia watu roho Bwana Yesu, watu wako Bwana Yesu mfalme amani, watu wako mfalme amani, funga makaburi Bwana Yesu Rabi iliyochimbwa kwa maisha ya mfalme, wengine wamepangiwa kufa Baba mwezi wa Disemba Bwana Yesu. Yesu wangu, masaa na majira haya, makaburi yote ya Disemba Bwana Yesu, hata Bwana Yesu kuanzia sasa hivi Baba, majira haya na madakika haya yote nayafunga kwa madhabahu haya Baba, kwa mamlaka ulionipa Bwana Yesu na nguvu juu ya mauti Bwana Yesu mfalme wa amani, juu Bwana Yesu makaburi yote Bwana Yesu chini ya jua, sio tu Bwana Yesu Nairobi nzima, Yesu sio Kenya peke yake, Baba yangu sio tu Afrika, lakini Bwana Yesu ni kwa ajili Bwana Yesu ulimwengu. Uliniambia madhabahu ya Bwana Yesu mfalme, nitawala chini ya jua Baba, nafunga makaburi yote mwezi huu wa Disemba, nafunga makaburi yote msimu wa Krismasi, nafunga makaburi yote Bwana Yesu Rabi, maroho Bwana Yesu nao Bwana Yesu mfalme wa amani, Yesu wangu ndio Bwana Yesu angalia Baba na madhabahu.
Yote iliyotuma Bwana Yesu ni kwa ajili ya ajali Baba, ajali za kumeza watu katika barabara, barabara zote nazifunika na damu ya Yesu, ikiwa ni masaa ya Bwana Yesu Rabi, uwepo wako ukatawale ulimwengu kote, uwepo wako ukatawale Lang'ata Baba, uwepo wako ukatawale Nairobi nzima, uwepo wako ukatawale Kenya Baba, uwepo wako ukatawale Afrika, ukatawale ulimwengu Bwana Yesu. Ikiwa Yesu wako unatawala mfalme amani, umejawa na nguvu, umejawa na uwezo, nafunga kila makaburi Bwana Yesu, naondoa roho ya mauti chini ya jua Baba. Yesu wako watu wako waishi mpaka uzeeni. Hakuna ajali za barabara Bwana Yesu, hakuna emergency zote za kila aina. Watu wako watembee Bwana Yesu chini ya kivuli chako, waishi mpaka uzeeni Bwana Yesu. Ninakushukuru na kuabudu Baba. Yesu wangu nasema ni asante, na achilia uhai kwa watu wako, uhai kwa wana madhabahu haya, uhai kwa yote aliyejipatanisha na madhabahu haya Bwana Yesu, waishi mpaka uzeeni. Yesu waone utukufu wako Baba, waone nguvu zako zikiwa zinajaa, waone Bwana Yesu kivuli chako kiwafunika, waone uzao wa tumbo zao Baba wakibarikiwa, waone watoto wao wakibarikiwa, waone wajukuu wakiwa wamebarikiwa, waone vitukuu Bwana Yesu vilembwekeza Yesu wangu vikiwa Yesu wangu vimebarikiwa zaidi uzao wa tumbo lao Baba ukiwa unang'aa kama jua, ikiwa Yesu unapatanisha na madhabahu haya, Yesu wangu uhai ni kwao Baba, madhabahu ikiwa na uhai na uhai uandamane na watu wako. Yesu wangu ni wa ajabu, mfalme amani, umejawa na nguvu, umejawa na uwezo, umejawa na mamlaka tele Baba yangu. O Mungu zaidi ya yote Bwana Yesu unatawala. Asante kwa nguvu zako za kipekee Baba. Ninakushukuru kwa ajili ya watu wako mfalme amani, watu wako ambao wanapokuita Baba, ondoa magonjwa yote Bwana Yesu, ondoa Bwana Yesu visirani vyote vya nyumbani, ondoa Bwana Yesu madhabahu yote kwa nyumbani, ondoa vinywa vilivyonena laana kwa Baba, vyote na vifunga Bwana Yesu, mifupa mifupa Bwana Yesu makaburini iliyonena laana Bwana Yesu, mifupa mifupa Bwana Yesu Rabi, na vinywa vilivyonena laana Baba kwa watu wako Bwana Yesu mfalme, yeyote aliyekanyaga katika madhabahu haya Yesu wangu mfalme amani, na hivyo vinywa vilivyonena la Bwana Yesu laana kwao Yesu wangu na vifunga Baba milele na milele Bwana Yesu. Nawe Yesu wangu mfalme amani, nasema Yesu wangu wewe ni wa ajabu, unatenda makuu, unatenda maajabu. Mungu zaidi na zaidi Rabi, unayetenda makuu, ishara na miujiza ni zako Bwana Yesu, ukiwa unatenda, umejawa na nguvu, umejawa na utakatifu. Tenda Baba yangu, tenda ulio kipekee, tenda mfalme amani, kimbilio yangu na rafiki, tenda Baba yangu ulio wa ajabu Baba, tenda zaidi na zaidi Bwana Yesu, heshimisha watu wako Bwana Yesu. Madhabahu ya nyumbani Bwana Yesu na ipigwe na rangi ya nguvu zako masaa na majira ya Rabi. Yesu unajua katika kila moja moja roho za watu wako wazijua vyema. Yesu wangu mtakatifu, mtakatifu Rabi, wewe usiye na ubali, usiye na ubali Bwana Yesu, fika katika maisha ya kila mmoja, yabadili maisha yao mfalme amani, ponya ndoa za watu wako Rabi, kimbilio langu na rafiki, ponya ndoa za watu wako mtakatifu. Yesu wangu ni uhai ukuu wako Baba. Yesu wangu wakujua ya kwamba uko kwenye madhabahu haya, unayeponya ndoa za watu wako Bwana Yesu ni wewe mtakatifu, tenda kwa nguvu zako, uliye wa ajabu tenda Baba, uliye wa ajabu Bwana Yesu mfalme amani, tenda makuu yako Bwana Yesu kwa watu wako hawa Baba. Yesu wangu wabadilishie roho, wape roho wako, ondoa Yesu wangu mfalme amani chochote ndani yao. Yesu wangu nawafunika na damu yako, kivuli chako Yesu wangu kikiwa juu yao. Mtakatifu tenda, mtakatifu tenda, ondoa Bwana Yesu mfalme amani, roho ya kukorogeka Bwana Yesu katika watu wako wa Baba, ondoa Bwana Yesu mtakatifu, roho inakukorogeka Bwana Yesu, anayeachilia hiyo roho Baba, hata sio Bwana Yesu Rabi, ukaweze kulipisha Bwana Yesu kwa uchungu, lakini Bwana Yesu mfalme amani, udhihirishe Yesu wangu kibali chako kiko juu yao, udhihirishe mwili wako Bwana Yesu uko juu yao, udhihirishe kwamba Bwana Yesu wajua vyema kwenye madhabahu yako, udhihirishe kwamba nguvu zako ni za kipekee, udhihirishe kwamba Bwana Yesu utawala ulimwengu, udhihirishe Bwana Yesu wajua wana wako wa madhabahuni pako, udhihirishe ndani ya maisha yao Baba, ni kwa ajili ya matendo tu mfalme amani, watendee kitu chako cha ajabu Bwana Yesu, watendee Bwana Yesu kitu ambacho kitafumba vinywa vya maadui, watendee Bwana Yesu mfalme amani, kitu cha ajabu Bwana Yesu, watishe Bwana Yesu Baba, hata sisi Bwana Yesu wachawi wao Yesu wangu sio madhabahu ya nyumbani ikifungwa, vinywa vya laana Bwana Yesu vikifungwa, vinywa Bwana Yesu vilivyonena mabaya kwao vikifunikwa Baba, milele na milele Bwana Yesu Rabi, ufalme Bwana Yesu hata katika ulimwengu wa kiroho, heshimisha watu wako hao Bwana Yesu, wape jina Bwana Yesu Rabi, wang'ae kama jua Bwana Yesu, waheshimishe mfalme amani, wape jina, wape jina ya heshima.
Yesu wangu ukiwaheshimisha Baba, na Yesu wangu katika ulimwengu wa kiroho ukiwavuka washindi. Yesu wangu mfalme amani, kivuli chako kikiwa juu ya kila mmoja wao, wakang'ae kama jua Baba. Yesu wangu wakawake kama moto mfalme. Yesu wangu katika ulimwengu wa kiroho wasionekane wao Bwana Yesu, madhabahu yaonekane Rabi, ikiwa Yesu umewahesabu kama wana Rabi, tawala tawala mfalme amani zaidi Bwana Yesu, badilisha watu wako roho Baba, ondoa Bwana Yesu mfalme amani, roho yote Bwana Yesu Rabi, wazimu wote wa kila aina Yesu anayewinda mwana wa nyumba hii Baba. Yesu wangu sio tu mfalme amani, kuachilia Yesu wangu mfalme amani, Yesu wangu mateso kwake Rabi, sio tu Bwana Yesu kufunga vinywa vyao, Yesu wangu sio tu kuharibu madhabahu yao Baba. Yesu wangu mfalme amani, lipisha Bwana Yesu, lipisha Rabi. Yesu wangu najulikana ya kwamba mfalme, hata katika madhabahu ya kiuganga na kiuchawi, ya kwamba Bwana Yesu umeinua madhabahu yako Rabi, nawe Yesu umeinua madhabahu yako chini ya jua, madhabahu Bwana Yesu ambayo inafanya wachawi kwa watoto, madhabahu kwa Bwana Yesu mfalme amani, ambayo inashusha wachawi chini ya nyayo zako Rabi, ni kwenye madhabahu ya uliye mtakatifu. Tenda tenda makuu yako na maajabu, tenda uliye mtakatifu zaidi na zaidi Baba, na washusha kwenye madhabahu ya Bwana Yesu, yeyote yule na madhabahu yake yote Baba, mkuu wa madhabahu yake Bwana Yesu na mwenye madhabahu, ufalme wake wote Bwana Yesu na ushusha, nashusha mwenye madhabahu yake Baba, namshusha hata kuhani wake Baba, nashusha Bwana Yesu mfalme amani kwenye madhabahu yako Yesu wangu, kila madhabahu yote Bwana Yesu ya kiuchawi, yeyote yule anayewinda mtoto wa nyumba hii, madhabahu yake na ufalme wake na yashusha kwenye madhabahu haya, kuhani wake Bwana Yesu na utawala wake wote, maroho yake yote na kila ufalme, chochote kile ambacho anachokifanya, sio tu wanaoitana kwenye ramli na watu wanatokea na wanatengeneza watu wako. Yesu wangu katika madhabahu haya na washusha wote na ramli zao na madhabahu yao na mkuu wao na ufalme wao wote kwenye madhabahu yako Yesu, ninasema wewe ni Mungu na ufalme wako ambao uko juu ya falme. Yesu wangu, Yesu wangu, ukatawale, ukatawale na ukatende Yesu kile upendacho katika madhabahu haya kwa mwana wa nyumba hii Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu mfalme, ukatawale, ukatawale Nabii, kimbilio langu na rafiki, roho inayoachiliwa Baba, roho ambayo wanaitengeneza, roho ya kukorogeka kiakili kwa mwana wa nyumba hii, hiyo roho masaa haya Yesu wangu, Yesu wangu, wakati unafika tu, wakati utafika na wakati ni leo hii. Bwana Yesu, Bwana Yesu, sio tu kulipisha kwa kisasi, sio tu kulipisha kwa uchungu. Yesu wangu, dhihirisha ya kwamba wewe ni Mungu, utadhihirisha ya kwamba unaweza ukaweka alama kwa mwana wako Baba na ukamtetea kiwango kile unachopenda. Yesu wangu, Yesu wangu ni mtakatifu, Yesu wangu ni mtakatifu, kimbilio langu na rafiki. Ninasema Yesu wangu ni mtakatifu zaidi. Roho yoyote ya kila aina, masaa na majira haya, kilichoachiliwa kwake Baba, kiliachiliwa Bwana Yesu Rabi, kiliachiliwa kwa madhabahu ya uganga na kishusha Bwana Yesu masaa kwa madhabahu yako, mfalme wa amani Rabi, na Yesu wangu ni mtakatifu Rabi, na leo hii dhihirike ya kwamba Yesu wangu unalipisha Baba, Yesu wangu unalipisha hata kwa kisasi, na Yesu wangu ukilipisha Baba, malipizi yako ni ya uchungu hata zaidi na zaidi Bwana Yesu, hata Bwana Yesu kwa mkuu wa madhabahu, hata Bwana Yesu kwa madhabahu ya Rabi, hata kwa mkunga wa Bwana Yesu, hata Bwana Yesu kwa aliye Bwana Yesu hata kwa madhabahu ambaye Bwana Yesu Rabi, hata kama ni nyota Bwana Yesu aliyohitaji nyota peke yake Bwana Yesu inatosha uregesho, uregesho, uregesho wa ajabu madhabahuni pako. Unatenda makuu, unatenda maajabu. Hiyo roho ya kukorogeka, roho ya wazimu, roho ya kukorogeka, roho ya wazimu, masaa haya, majira haya, aliachilia kwa madhabahu ya mganga, masaa haya, hii roho ya kukorogeka. Yesu wangu ndiye mtakatifu, Yesu wangu ndiye wa ajabu. Ninahamisha na amurisha hii roho masaa haya ingie moja kwa moja kwa mkuu wa hayo madhabahu masaa haya, na iamuru na irudisha Mkuu wa hayo madhabahu, masaa haya ivae mzima mzima, ivae mzima mzima, ivae yote yote, in Jesus mighty name. Mtakatifu Yesu mfalme akorogeke yeye na madhabahu yake isimtambue tena. Masaa haya, dakika hii, nukta hii, sekunde hii, kwa kuamini yako udhihirishe kwamba ufalme madhabahu yake anene nayo na mamaye. Yesu wangu ni wa ajabu. Masaa ya dakika hizi, kimbilio langu na rafiki yangu Yesu, udhihirishe ukuu wako, udhihirishe kwamba wana wako mfalme wako kwa madhabahu yako, umeweka alama kwao, unawajua Baba yangu kwenye madhabahu. Yesu wangu, familia itapona na itapona milele. Na Yesu wangu uliye mtakatifu, utapona, itapona milele. Kwa kuwa Bwana Yesu ukiponya familia hii, utaiponya milele na milele. Kristo Yesu wangu uliye wa ajabu, roho ambayo ilinenwa, walinena kwa madhabahu, ndiyo walitoa sacrifice kwa madhabahu, sacrifice ya fedha, sacrifice ya wakati, sacrifice ya vitu vikubwa. Lakini Bwana Yesu, wewe ni Mungu madhabahuni pako. Yesu, hata ile ndogo tu Baba yangu kwako inafungua, inatikisa misingi na madhabahu ya kiuchawi na inayeyusha ghafla. Ee Yesu wa ajabu, Bwana Yesu mtakatifu, watu wako hawa Bwana Yesu, familia hii hawatawachana milele. Naweka urejesho kwao. Yesu wangu, ndoa hii ipone, uiponye, uiponye milele. Anayewinda ndoa hii usiku na mchana, Yesu Kristo, itengane na yake, sio kutengana tu, Baba yangu, itengane, yeye apoteze na aende hasara kiwango kikubwa. Yesu wangu, nimekuona ukipeleka wachawi hasara, nimekuona ukifanya wachawi watoto wadogo, nimekuona Yesu ukifanya mchawi kukorogeka, nimekuona Bwana Yesu Rabii. Nilishanena kwa madhabahu yako haya Kristo, nikanena na nikaachilia roho ya kukorogeka na wazimu kwa mtu mwanadamu, na roho ikamvaa, hata ikuchukua siku 3. Baba yangu, nakumbuka ilikuwa siku ya Wednesday na siku ya Sunday yule mtu alikuwa wazimu. Hiyo ni baada ya less than 3 days. Yesu wangu uliye mtakatifu, mwenye madhabahu haya, huyu mchawi mfalme na huyu mganga amekimbiza mwana wa madhabahu haya kwa muda, amejaribu kutenganisha ndoa hii kwa muda, lakini Yesu umekuwa ukisimama tu na kutazama. Baba yangu, ni kwa ajili ya dhabihu ambazo mwanao amekuwa akizitoa kwenye madhabahu haya. Ni kwa sababu Baba yangu unamjua mwana wa nyumba hii, umemhesabu kama mwana kwa madhabahu haya. Yesu wangu, kwa kivuli hiki umemlinda, kwa kivuli hiki Baba yangu umelinda familia hii, kwa kivuli hiki Bwana Yesu umelinda watoto wao. Baba yangu ni mtakatifu, Yesu Kristo, Mungu wa maajabu, hii roho ambayo ilitengenezwa na ilitengenezwa kwa kupitia dhabihu, sacrifice kwa mganga. Yesu wangu, mganga ni nani machoni pako? Ikiwa Yesu unatikisa kuzimu, ikiwa Yesu shetani anajua madhabahu haya mji, mganga ni nini machoni pako, madhabahuni pako? Mganga ni nini? Yesu mtakatifu, kimbilio langu na rafiki, hiyo roho ya kukorogeka na uwazimu, Yesu, roho ya kujua, roho ya suicide, mfalme, uzaidi ya yote mfalme, hiyo roho ninaivua kwake, roho ya kukorogeka na wazimu nimeitoa kwake, na Bwana Yesu mtakatifu, kimbilio langu, nimeikusanya vyema, na Bwana Yesu anaifunga kifurushi kimoja. Baba yangu, kwa Wakati leo hii utakaponielekeza ndipo nitaiachilia, na Bwana Yesu itatimia kwako kwa utukufu wako. Yesu, ninasema ni asante uliye mtakatifu, uzaidi kimbilio langu na rafiki yangu wa ajabu. Yesu wangu, nakushukuru na kuabudu na ninakuinua. Mfalme wa amani, heshimisha watu wako hawa na uwaweke Yesu Kristo, uwaibishe wachawi hawa Yesu Kristo machoni pao, wawaone wakibarikiwa, wawaone roho ya kukorogeka isiwapige wao, lakini hiyo roho Yesu utakaponielekeza tu katika ibada hii, ndipo nitaielekeza na ndiko itaelekea na itatii, kwa sababu Kristo tayari nimekusanya katika kifurushi kimoja Kristo, na iko kwa madhabahu yako hii. Uliye mtakatifu zaidi, kimbilio langu na rafiki Yesu, utakaponielekeza nitaituma na itaenda, na yule mtu awe ni nani ama awe nani, na alipe kwa gharama na abebe huo mzigo wenyewe. Kile ambacho amekusudia na amekuwa akikusudia kitendeke, kimekuwa kikitendeka. Na katika hicho kiwango, Yesu wangu, unaniambia ya kwamba ni kwa sababu ya mwana wako wa madhabahu haya. Yesu, heshima lazima ionekane, lazima heshima ionekane, lazima heshima ionekane, lazima heshima ionekane kwa madhabahu yako Kristo Mtakatifu. Utaheshimikaje kama sio kwa matendo? Baba yangu, tenda kitu chako cha ajabu, ujulikane wewe ni Mungu madhabahuni pako. Na Yesu wangu, vile roho ya kukorogeka wazimu ilimvaa mwanadamu Kristo kabla haikumaliza siku 3. Baba yangu, hii isimalize muda, isichukue muda, itimie, itimie Yesu, itimie Kristo, itimie, itimie in Jesus mighty name. Yesu, ninasema ni asante, mtakatifu ni asante. Akatae akubali, aombe msamaha Yesu kwa madhabahu yako hapa. Ipo wakati ufika, Yesu unaniambia kwamba na yeye pia aonje ule uchungu amekuwa akipitisha mwenzake. Ipo wakati Kristo unaniambia kwamba ipo wakati wa kusamehe, na ipo wakati wa kupatia mtu another chance, na ipo wakati wa mtu kuambiwa ya kwamba ni wakati uheshimu mwanadamu mwenzako. Ipo wakati pia unafika Yesu unaniambia ya kwamba huyu mtu pia aonje kile ambacho amekuwa akionyesha mwenzake kila wakati. Ipo wakati ufika, ipo wakati ufika Kristo. Yesu, kwa maagizo yako tu, ipo wakati ufika yeye pia aonje, asikie ule uchungu, naye pia amekuwa akifanya kwa mwenzake. Ipo wakati Yesu, wewe ni wa ajabu na unatenda makuu ya kuonyeshana na maajabu Kristo. Yesu, ifanye kwenye madhabahu haya leo hii. Ni masaa unaniambia ni mawili Mfalme. Yesu ni asante, tenda kwa ajili ya mfalme na kwa kweli kwa utukufu wako. Yesu anasema ni asante kwa ajili ya ibada hizi Mfalme. Wakati Bwana Yesu ambapo Bwana Yesu unapoanza ibada hizi Kristo, Yesu uliye mtakatifu, Baba yangu uliye wa ajabu tena. Yesu wangu, wewe ni Mungu wa maajabu, ishara na miujiza ni zako. Hivi tayari Baba yangu nashusha vitu vyako mara tena kwenye madhabahu haya, lakini Yesu wangu mtakatifu zaidi. Yesu asiyejua heshima ni nini hapa chini ya jua, tangia ujana wake hata sasa. Baba yangu kwenye madhabahu haya, heshima ya madhabahu ya mpe Kristo, heshima mvishe ile heshima ambayo unaishusha uliye mkuu, unaishusha Baba yangu kwa upole, unaishusha rafiki yangu kwa upole. Baba yangu, heshima, heshima, heshima ya madhabahu yako Kristo, mvishe ile heshima Huyu mtu atatembea, ataheshimika tu, atatembea, ataheshimika na wadogo na wazee na wakubwa, popote pale endapo. Yesu wangu mheshimishe Baba, na ni asante. Heshima kwako Baba, heshima aipokee na itimie kwake kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ni asante, mtakatifu ni asante, kimbilio langu ni asante. Yesu nakushukuru zaidi ya yote Mfalme. Baba yangu, unaachilia bado Mfalme chako siku ya leo, siku ya 9. Baba yangu ni siku ya sacrifice number 9, day 9. Yesu wangu ukaniambia day 9 ni siku yako. Mbingu ulinifunza ya kwamba Mfalme Mungu namba 9 kwako ni nambari ya sacrifice. 9 sacrifice. Yesu wangu leo hii, yeyote yule popote pale alipo atakayekutolea dhabihu yako siku ya leo, siku yako ya kusacrifice Mfalme, siku ya sacrifice haswa saa 9 leo hii, saa 9 3 p.m., saa 9 siku ya 9. Yesu yule mtu maisha yake ndio itageuka na itakuwa sawa. Baba yangu nakushukuru na kuabudu kwa kwamba Yesu unanifunza kila wakati na kila saa, unanifundisha vitu vyako tu Kristo. Asante kwa kuwa Yesu wangu unanena nami kila wakati. Yesu nakushukuru. Yesu ni ajabu. Watu hawa na Yesu unasema heshima peke yake haitoshi Kristo. Day 9 Yesu unaachilia mara tena vitu vyako. Day 9 unaachilia Kristo. Yesu mtakatifu unazidi kuachilia Kristo, na itimie kwa watu wako, na itimie Mfalme. Mungu wa ajabu, Baba yangu, Mungu unayetawala. Yesu wagari wapokee kanisa kila mmoja mmoja mtakatifu, umemvisha heshima yako, umemvisha heshima yako, umemvisha mpaka kuanzia kwa utosi mpaka kwa wewe. Yesu mwondolee aibu zote tangia utotoni mwake, mwondolee kukataliwa kutoka utotoni mwake, mwondolee aibu, mwondolee kudharauliwa. Yesu ukiwa unamvisha heshima yako na akiwa anang'aa kama jua, popote akanyangapo panang'aa kama jua, miguu yake ikikanyanga inawacha alama ya madhabahu yako haya. Heshima, heshima, heshima yako Yesu. Yesu wangu uliye wa ajabu, mkuu sana Rabi, ni kwa ajili Yesu wangu utawala wajua watu wako. Uliniambia kwamba yeyote yule atakanyanga kwenye madhabahu haya katika hizi siku 12, Yesu utampatia kitu kipya na utabadili maisha yake. Yesu ulianza kuachilia day 5, ukaachilia day 6, ukaachilia day 7, ukaachilia day 8, na leo hii siku ya 9, day 9, Baba yangu unazidi kuachilia Mfalme mtakatifu, mtakatifu. Yesu wangu mwanao ni mtuma Mfalme. Yesu wangu rafiki yangu, haipatikani kwao, haipatikani kwao. Ikiwa umempa hii kubwa kiwango hiki, Baba yangu, hawezi akatosha maeneo yale. Uliye mtakatifu hawezi akatosha maeneo yale Baba. Nakopeleka Unapopeleka Bwana Yesu wajua vyema, boma nzuri imejaa na kila kitu Nabii, ni boma ya madhabahu haya, ni boma ya madhabahu haya kwa Bwana Yesu. Uliniambia Baba yangu ya kwamba hizi siku 12 madhabahu inaachilia baraka zake kwa watu wake. Yesu wangu, nilikuona ukiachilia mashamba, nimekuona rafiki yangu ukiachilia magari, nimekuona ukiachilia majumba ya madhabahu yako. Leo hii Yesu, dakika hii umeachilia heshima, na dakika hii Baba yangu umeachilia boma. Hii boma ni mara ya kwanza tangia D5 kwenda kwa mtu mwenye nguvu zote na mamlaka yote. Boma imejawa na mifugo, boma imejawa na poultry farming, boma imejawa na ng'ombe za maajabu, imejawa na mashamba haya yanazaa tu, imejawa na Bwana Yesu vitu vya kweli. Yesu wangu ni mtakatifu, kimbilio langu na rafiki. Ikiwa Yesu wangu haiwezi ikatoshea nyumbani kwao, huyu mtu hawezi akatoshea kwao, huyu mtu hawezi akatoshea kwao. Hii boma haiwezi ikajengwa na ikatoshea hivi vitu kwao. Huyu mtu unamhamisha Yesu wangu, mhamisha hapo mahali Baba yangu, upelekako pana shamba kubwa, upelekako kuna shamba kubwa ya kulisha mifugo hii, upelekako kuna mahali maeneo makubwa Bwana Yesu, ambako ataheshimika aendako. Bwana Yesu, ulinikumbusha ya kwamba ulimtoa Abrahamu Harani, ulimwambia ya kwamba atoke katika maeneo yao, atoke umwonyeshe ambako aendako. Na Yesu ukamwongoza Abrahamu ukampeleka mpaka katika nchi ya Kanaani. Alipofika Kanaani, ulimwambia Kanaani ni yako miliki Abrahamu. Leo hii unaniambia ya kwamba masaa haya ni wakati umefika wa kutoa huyu mtu katika yale maeneo ya kwao, ukambariki maeneo mengine. Shamba ambayo unanionyesha Yesu, unasema hawezi akatoshea pale. Yesu wangu, ambapo unampeleka ni maeneo mengine mbali na kwao, atanunua shamba mbali na kwao, atabarikiwa kule, ataitwa mheshimiwa kule, ataheshimika kule, atasaidia hata watu wa maeneo yale. Yesu, asante Mfalme, kimbilio langu na rafiki. Kiwango anasaidia mashule, baba yangu ataisaidia the nearest school kiwango kikubwa, kwa kuwa Yesu wangu atakuwa ni mtu wa kawaida tena, ataisaidia the nearest hospital, atakuwa anasaidia watu tu, kwa sababu atafika kiwango imani yake itakuwa inakuamini madhabahu ipako, atajua ni madhabahu imebariki kiwango hicho, na atakuwa anatoa bila kusikia uchungu, atakuwa anabariki bila kuhesabu, atakuwa anapeana bila kuhesabu, atakopesha bila kutarajia kurejeshewa tena, atasaidia watoto wa shule, atasomesha watoto, atajenga hata madarasa. Yesu unayesema haya yote ni wewe, sio kinywa changu, ni chako Rabii. Yesu wangu mfalme atanunulia matanki za shule, atanunulia shule tanki za maji, ataweka installment ya stima, kwa sababu Bwana Yesu atajua ya kwamba umempa. Hakukuwa na chochote utampa madhabahuni pako, na atakuwa anasaidia kwa sababu ni vitu vyako. Utambariki Bwana Yesu kiwango kikubwa, kiwango hata akibariki atasikia chochote, atasikia uchungu, atakuwa anatoa na hataishiwa, na vile anazidi kutoa ndivyo vinazidi kuongezeka. Yesu nasema wakati ataanza tu kutoa, ndivyo utamimina kwake, ndivyo utaanza kumimina, ndivyo utaanza kumimina tu, utamiminia Bwana Yesu baraka zako za ajabu, ataishi, ataheshimika chini ya jua. Maeneo unakopeleka atasaidia watu wa magari, utabariki na mifugo, utabariki kifedha, utabariki kiafya, Utabariki uzao wa tumbo lake, utabariki ndoa yake, utambariki na mkewe. Yesu wangu uliye mtakatifu, utawabariki kiwango chako. Yesu, watakufanyia kazi, watafanya kazi yako ya madhabahu haya, watakutumikia madhabahuni, watabariki wasiokuwa na chochote, watasaidia watu, watasomesha watu. Baba yangu, kwa kuwa zitakuwa ni baraka zako. Yesu ni asante, mtakatifu ni asante Rabi. Na Bwana Yesu Mfalme, tayari unashusha funguo nyingi, kipunde cha funguo Mfalme na Yesu wangu amiliki, amiliki, amiliki kwa utukufu wako. Yesu amiliki kwa utukufu wako. Ni funguo za maeneo ya ng'ombe, maeneo ya kondoo, maeneo ya mbuzi, maeneo ya kuku, maeneo ya stores, maeneo ya mashamba, stores za kuweka vyakula, ni maeneo, ni funguo za nyumba, ni funguo za majumba, ni funguo za boma hili. Baba yangu mtakatifu, ni kwa ajili Yesu wangu iliyokuwa jana kwenye madhabahu ya kipindi 12 ametii na amefika kwa madhabahu yako kwa kusikia na kwa kutii kukanyaga madhabahu yako, umempa hii funguo. Ninakuabudu. Asante na ninakutukuza. Umempa ya kwanza, umempa kitu cha kwanza, umevisha heshima, na cha pili Bwana Yesu umempa huduma. Yesu wangu ndiye mtakatifu, Baba yangu wa ajabu, ya pili haya yote kwa kweli Mungu yatimie kwake Rabi. Yesu tayari ukiwa unatenda maajabu, ishara na miujiza juu yako. Popote huyu mtu atakapokanyaga, wale watu ukiinuka tu ni moto unaowaka, ni alama ya madhabahu haya Rabi. Yesu wangu akikanyaga, anawacha alama Nairobi Altar, madhabahu yako haya ambayo unahesabu kama mwana, anawacha alama ya madhabahu yako haya ambayo Bwana Yesu Mfalme, Baba yangu unamhesabu, unamjua na unamtambua, umempa kwenye madhabahu haya. Rabi Bwana Yesu mtakatifu, sasa na itimie kwake. Bwana Yesu, na itimie kwake mdogo. Bwana Yesu umempa. Yesu wangu umempa kwa mapenzi yako, kwa mapenzi ya mbingu, umempa Kristo uliye mtakatifu, e Mungu wa maajabu Rabi. Yesu unazidi kuachilia mfalme vitu vyako vya madhabahu yako haya. Baba yangu uliye mtakatifu, kimbilio langu na rafiki yangu wa karibu, Baba, unasema bado bado kwa wanao bado. Yesu wangu zaidi, nikupe nini mfalme? Nikupe nini kimbilio langu kwa matendo yako? Mwanao mdogo, mtoto wangu hapa mfalme, zaidi unazidi kububujika, unanyesha baraka zako kama mvua kwa mtoto wangu shule mdogo huyu. Rabi, tangu siku ya kwanza day one amefanya kazi yako madhabahuni pako. Bwana Yesu, umenyesha baraka zako kama mvua juu yake, kimasomo, kiafya, Yesu wangu, kimaisha. Baba yangu, mtoto huyu mfalme wa amani. Yesu, unaniambia kwamba unanionyesha maisha yake tangu sasa mpaka Bwana Yesu utampeleka mpaka kazini mwenyewe. Yesu wangu, unaniambia kwamba sio wa kawaida tena Baba, kile Bwana Yesu mfalme amani unampa ni ongezeko ya ile Bwana Yesu ulinena kumuhusu mtoto mdogo mwezi wa 5, ni ongezeko Rabi, ni kwa sababu amekutii, amekuwa akifanya kazi yako kwa madhabahu haya tangia siku ya kwanza amefanya kazi yako mfalme, tangia day one amekutii na amefanya kazi yako, hajawahi chelewa hata siku moja, hajawahi kosa kutii sauti yako na kufanya Bwana Yesu kazi ya madhabahu yako haya. Baba yangu, unaniambia ya kwamba ni ongezeko, unanyesha baraka zako kama mvua juu yake, anabubujika anaposimama ni chemichemi, anaposimama ni chemichemi za baraka, anaposimama ni chemichemi, anaposimama mtoto wako mdogo ni chemichemi. Yesu zidi Bwana Yesu kwa kazi zako. Ee Mfalme, zidi Baba, Yesu haitoshi. Baba yangu, unanitamkia funguo Mfalme, unashusha funguo kwa mwanao madhabahu haya, unashusha funguo hii kazi ulimpa mwezi wa tano. Leo hii Bwana Yesu unatayarisha funguo kazi na branch Bwana Yesu ya kazi uliyompa Bwana Yesu mwezi wa tano. Na kaka yangu, rafiki yangu, masaa haya uliniambia ya kwamba mwezi wa tano ya kwamba atakuwa na supply aina yote ya nywele na mafuta na vyote vile, aina yote atakuwa anafanya supply. Ulinionyesha vile atakuwa anafungua branch kubwa ya salon na Bwana Yesu ambayo iko na kinyozi na iko na vyote ndani. Yesu wangu, ilikuwa ni mwezi wa tano. Leo hii unashusha hizo funguo kwenye madhabahu yako. Leo hii unashusha funguo za hiyo salon floor nzima, unashusha hizo funguo kwenye madhabahu leo hii. Na Yesu wangu amimine Bwana Yesu, Yesu wangu mfalme wa amani, tayari unasema imeanza kutimia, tayari unasema tayari imeanza kutimia. Kile ambacho ulimwahidi mwezi wa tano ameanza kukiona machoni pake. Kile ambacho ulimwahidi mwezi wa tano madhabahuni pako, leo hii ameanza kukiona. Umeanza kufungua Baba, na sasa hivi umeshusha funguo Bwana Yesu, atafungua branchi nyingine, atafungua branchi nyingine, na yeye atafika kiwango awe ana nafasi ya kukaa na kusuka watu nywele. Kazi yake ni kusupply, kazi yake ni kusupply, kazi yake ni kusupply. Atashika simu kuanzia usiku mpaka asubuhi, asubuhi mpaka jioni. Unaenda kuvifanya, unaenda kuifanya kwa wivu wako, ni kwa sababu mheshimishe kwenye madhabahu haya, ni kwa sababu mheshimishe mwanao. Unaniambia ya kwamba ukiahidi unatimiza. Baba ni asante, Yesu ni asante, kimbilio langu ni asante. Takatifu Bwana Yesu, madhabahuni pako, heshima hii, heshima ni yako Yesu. Waliodharauliwa unawaokota chini, unawafanya dhahabu zako kwa madhabahu yako, na unawaketisha na wakuu, unawaketisha na wafalme. Yesu wangu, wamedharauliwa nyumbani, wanaonekana hawafai, wanaonekana hawana chochote, wamedharauliwa mpaka na wazazi. Baba yangu, wamedharauliwa na madugu, wamedharauliwa na madada zao, wamedharauliwa na ukoo wao. Yesu wangu, unajua kuheshimisha watu wako, na Baba yangu, ukiwaheshimisha watu wako unawapa heshima yako ya madhabahu yako, heshima ya mbingu. Katika ufalme wa mbingu, Bwana Yesu uko salama. Yesu, ukimheshimisha mwanadamu anaheshimika kweli. Unamheshimisha kiafya, hawezi akalazwa na hawezi akangojeka. Unamheshimisha kimapato, anakaa na anaketi na wakubwa na wakuu, anamiliki mali ya mbingu, mali yako madhabahuni pako. Anapata kuwa na title deeds ambazo zimeandikwa jina lake tu, sio jina la mwenzake, kwa sababu Bwana Yesu, heshima yako ni ya milele. Ukiwapa mtu, ukimpa mwanadamu vitu vyako vya madhabahu, unampa vitu vikubwa vya madhabahu yako haya. Madhabahu yako haya hayana magari madogo, hayana mashamba madogo, hayana heshima ndogo. Yesu wangu, hayana mifugo michache. Bwana Yesu, ukimpa mwanadamu vitu vya madhabahu, unampa vitu vya ufalme wako wa mbingu. Anayeenda kwa waganga, anayeenda kwa majini, wanaosema ya kwamba wanaenda wanapata majini na maroho na wachawi, wanawapa vitu vinavyotoshana na madhabahu yao, wanawapa vitu vya ulimwengu. Na wewe Yesu wangu anayekuja kwa madhabahu yako haya, unampa vitu vya ufalme wa mbingu, na Uko na vitu vya mbinguni, uko na vitu vya Kristo. Bwana Yesu Mfalme, kimbilio langu na rafiki yangu. Watu hawa, this is title deed, huyu mtu imeandikwa katika jina lake. Mfalme wa amani, jina hili tayari ninaloliona katika title deed ambayo Bwana Yesu umefunga kama zawadi. Hili mtakatifu ni jina la huyu mtu Mfalme, kimbilio lako na rafiki yako. Wewe ni Mungu na huwezi ukatangaza. Ukisema umesema na utatimiza. Uliye mkuu, ulio wa ajabu, atakuwa hiyo title deed katika hiyo jina lake, na chini Yesu wangu umeweka muhuri wako ya kwamba lazima itimie. Muhuri wako Yesu ukiweka lazima itimie. Baba yangu, iwindwe na wachawi, iwindwe na maroka na chini ya jua. Yesu wangu, ukiweka muhuri, umeweka muhuri wako, lazima utatimiza. Uliye takatifu, uliye mkuu, uliye Mungu wa maajabu, alikataliwa, haonekani kama ni mtu nyumbani, haonekani kama ni mtu kazini, haonekani kama ni mtu katika ukoo wao, wanamjua tu kwa jina. Yesu wangu, huyu mtu unaniambia ya kwamba utamtoa huko na pahali utampeleka, atakaa ni kama amesahau na nyumbani kwanza, akae ni kama akili zake zimetoka nyumbani kwao kwanza. Yesu, ili umtengeneze, umtengeneze, umtengeneze vizuri, umpe vyote, umpatie vyote, na baadaye ataenda nyumbani akikanyaga katika ile boma, atakuwa yule mtu tena. Ataenda akiendesha gari ya maana, ataenda kwa heshima, atapokelewa kwa heshima, kwa sababu Yesu utakuwa umemtengeneza. Akae kwanza kama amesahau na nyumbani, akae kwanza ni kama amesahau, ili Yesu wangu umtengeneze, umtengeneze vizuri, awe mtu, apate mali yake, awe na heshima yake, aendeshe magari yake haya, aende nyumbani na pickup ya maana, aende nyumbani na gari ya maana, aende nyumbani na ikionekana wazazi wake wataulizana maswali, wazazi wake wataulizana maswali, ni nani ambaye tunaona akifanana na fulani? Wengine watamwona katika shopping center ya kwao, watasema tumeona fulani, lakini hawezi akawa ni yeye, kwa sababu Yesu utakuwa umetengeneza huyu mtu. Unaniambia ya kwamba unanionyesha vile huyu mtu ataonekana, wataulizana maswali, ni kama ni yeye, ni kama sio yeye. Inawezekana ni yeye, lakini hii gari sio yake, hii gari ametoa wapi Yesu? Ee Yesu, timiza. Yesu, itimie kwa urahisi. Ni heshima ya mwana wako kwenye madhabahu yako, ni heshima. Yesu,
Na vile watazidi kuulizana maswali, ndivyo watazidi
kukosa jibu, ndivyo watazidi kukosa jibu, kwa sababu watangoja waone akifika katika iboma, atafika, atashuka kwa hiyo gari na kufungua gari yake. Wataulizana ni wewe na umepotea miaka mingi, kwa nini? Wataulizana ni wewe na mbona hukuji nyumbani? Atakuwa na cha kuwaambia, atawaambia kitu kimoja, mimi niko na kazi nyumbani,
Naja kufanya nini?
Niko na kazi nyingi ya kufanya. Huyu mtu atakuwa anafanya kazi 24/7, kazi itakuwa ni nyingi.
Anaenda kazini, ana manage kazi, ana manage nyumbani. Ndio kutakuwa na wafanyikazi wengi, lakini itakuwa safari zake nyumbani, sababu nyumbani itakuwa inamtegemea yeye apange kila kitu, sababu boma itakuwa na kazi nyingi sana. Yesu mtakatifu ni mwana wa nyumba hii, umempa heshima day night, kwa sababu anaheshimu na amefika kwa madhabahu yako Bwana Yesu. Kwa kutii Yesu, kumbe kutii kwako ni muhimu sana. Kutii watu wako, kutii sauti yako ukiwaita kwa madhabahu yako ni muhimu sana. Yesu, umekuwa ukinishangaza kwa vile Bwana Yesu unabariki watu wako baraka kubwa za ajabu. Hii boma nikitazama vizuri ni boma ya madhabahu yako. Yesu, umetoa boma madhabahuni ukampa mama wako wa madhabahu yako. Ile boma iko kwenye madhabahu haya si moja, hizi ni zile boma ziko kwenye madhabahu haya. Umempa ili umheshimishe, ili nyumbani ufunge vinywa vyao, utafunga vinywa vya wazazi wao, utafunga vinywa vya mandugu zake, utafunga vinywa vya watu wa maeneo ya kwao, utafunga vinywa vya ukoo wao kwa matendo, kwa yale ambao unaenda kumtendea, utafunga vinywa vyao kwa matendo. Wataona vile Yesu umetendea, na vinywa vitafungwa, masikio itazibwa. Bwana Yesu akiwa anang'aa kama jua na anapepea katika uwepo wako na chini ya kivuli cha madhabahu yako. Tayari Yesu wangu unahusisha muhuri wako na umeweka katika boma kubwa. Yesu naitumia kwake kwa kuwa Yesu wangu umeweka muhuri wako. Ni yake, ni yake na ni mbele yake. In Jesus' mighty name. Yesu nakushukuru, ninakuabudu na ninasema ni asante. Yesu, ni nyingi unanionyesha, ni nyingi zimejaa kwenye anga ya madhabahu haya, ni nyingi zimejaa, ni vitu nyingi zimejaa, ni vitu nyingi zimejaa. Yesu, ni nyingi, watu wako waje wakati tu, waje tu, watii sauti yako unapowachawasha katika hizi siku 12, sababu ni wakati wa madhabahu kuachilia baraka zake kwa yeyote anayeingia hapa, yeyote yule, yeyote yule atakayemfikia katika madhabahu haya, yeyote yule unampa, unampa, zimejaa ni nyingi. Yesu, Yesu unaniambia wako wapi? Unaniuliza mwanangu wako wapi? Uwape baraka hizi, sababu madhabahu inaachilia ni siku madhabahu inaachilia ni siku hizi 12, madhabahu ilikuwa inaachilia vitu vyake kwa watu, na wapishi wanaofika Yesu unanishangaza, wanaofika Yesu unawapa vitu vyako tu, unawapa vitu vyako, na baba yangu unapeana vitu vya madhabahu vikubwa vya madhabahu yako haya. Yesu ni asante Baba yangu, nakushukuru. Waje tu anayesikia sauti aje kwenye madhabahu haya, naye Mungu ampatie baraka zake, naye Mungu ampatie baraka zake. Bwana Yesu, ninakushukuru na kuabudu. Asante kwa vile umetufanya. Yesu, umeweka muhuri wako kwa yote, kwa yeyote yule wote. Bwana Yesu, watatu umeweka muhuri kwa kile ambacho umewacha. Umeweka muhuri wako, umeweka muhuri wako, umeweka muhuri wako, muhuri wa mbingu, umeshusha muhuri na umeweka muhuri katika kila mtu na kila ambacho. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa matendo yako ninaye, kwa makuu yako ninaye. Tenda zaidi siku ya kesho, siku ya 10, siku ya completeness, siku ya ukamilifu, siku ya kesho. Yeyote yule atakuja tena kesho hapa ataongezewa tu, hata kama ulimpea shilingi 5 ukampea tena shilingi 10. Yesu unaongeza kila siku, kila siku unampa mtu kitu kipya, hata kama alipata ya kwanza, ya pili, hata ya tatu, ya nne anapata tu. Siku hizi 12 Yesu umekuwa ukibariki watu wako, na ninasema ni asante. Yesu ni asante kwa madhabahu yako. Zidi Bwana Yesu kuwazidishia hata zaidi mkuu mfalme, kuinuliwa na zaidi ya wa ajabu umewabariki.
Yesu nasema ni asante hata na sasa tunapokwenda kuingia katika kipindi kingine Mfalme Yesu, nikikutukuze ukatukuze wewe ndani yangu. Uliye mtakatifu ukatukuze, ukiwa wa ajabu Yesu ukatukuze, ukahubiri, ukafundishe, ukafanya maagano Yesu, ukapeana damu yako na mwili wako kwa watu wako, na Yesu wako wakashuhudie kweli kwa kweli. Heshima na utukufu.